Kwa majina naitwa Engineer Jimson Felix Mkenda, ni plant manager wa kiwanda cha mbolea ya asili Mabwepande Compost Management kilicho chini ya manispaa ya Kinondoni, kiwanda cha serikali. Tunajishughulisha na kusanya taka oza masokoni, masoko ya Kinondoni pia na manispaa zingine kama Tegeta, Temeke, Ubungo na Ilala. Tunakusanya taka oza masokoni, tunazileta kiwandani kwetu kwa ajili ya kutengeneza mbolea asilia na pia wadudu kwa ajili ya chakula cha mifugo kama kuku, samaki na hata mbwa. Katika kukabiliana na hali ya mazingira kwa sasa, mbolea hii inarudisha rutuba kwenye udongo, ina uwezo mkubwa wa kushika maji na pia inaongeza uzalishaji wa mazao. Tulianza na uzalishaji wa tani 60 kwa mwezi hadi kufikia sasa 2024 tunafikia uzalishaji wa tani 100 kwa mwezi. Malengo yetu ni kwamba tunaomba nguvu kubwa iwekwe masokoni tuweze kupata taka oza nyingi iwezekanavyo ili uzalishaji wetu usio unakwenda na kushuka, unapanda na kushuka. Pia changamoto tunazokutana nazo ni takataka kuchanganywa sana. Tunahitaji taka oza. Kuta plastiki, makopo yamechanganywa sana, hivyo kutupelekea kutumia muda mwingi na nguvu nyingi katika kutenganisha. Tunaamini elimu ya kutenganisha taka ikitolewa vizuri, na sisi pia tumejitahidi, tumekuwa wadau wa kutoa elimu hiyo, kila mtu akaelewa umuhimu wa kutenganisha taka. Kwanza ni faida. Ni faida ambao kwa sababu kupitia hizo taka vinapatikana vitu vingi, inapatikana mbolea kwa ajili ya mazao na pia vyakula vya mifugo kama nilivyosema hapo awali. Changamoto nyingine tuliokuwa nao ni barabara. Ukiangalia pia barabara yetu ya vumbi ni mbali na ilivyokaa haijakaa vizuri, hivyo miundombinu ya barabara ikiweka vizuri, tunaamini pia tutapata takaoza nyingi na uzalishaji utaenda juu zaidi. Takaoza zinapotoka masokoni zikishaingia kiwandani, kuna sehemu, hatua ya kwanza ni mizani. Zitaenda kwenye mizani pale kama inavyoonekana, tutapima na mizani yetu ni dijitali, itaonesha kabisa kule ndani, kwa tutajua kiasi gani kimeingia kwa siku hiyo. Ikishatoka kwenye mizani pale, tumehakikisha tunaleta sehemu ya kupokelea taka. Katika sehemu ya kupokelea taka, zile taka kutoka masokoni zitawekwa pale hadi zifike kiwango fulani, lakini zikikaa pale huwa tunakuwa tunazichanganya kwa pamoja, tunazichanganya kwa sababu ule mchanganyo ni mzuri katika mbolea. Tunasema ni kitu kwa Kiingereza wanasema ni CN ratio, ambayo ni very important katika mbolea. Pia kutoa zile taka ambazo hazihitajiki kama plastiki na mengine ambayo tunaweka kwenye maroba na kujaribu kuyapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo baada ya sehemu ya taka kuingia na kuzipata, tukiona zimetosha, kwa sababu zikishakuwa zaidi ya tani 80 mpaka 120 ndio tunaweza kuzitoa na kuzileta kwenye sehemu ya kuozesha, sehemu ya kwanza hapa, ambao hiyo tutarunda rundo moja kubwa la tani 80 mpaka 120. Kwa hiyo litakuwa linakaa hapo katikati. Kwa hiyo tutaanza kuozesha, na process ya kuozesha inachukua wiki 12 hadi upate mbolea ambayo ni sawa sawa na miezi 3. Ndio maana tunahitaji kuwa na rundo nyingi la tani 80 mpaka 120. Katika hiyo process ya kuozesha, temperature na moisture content ni vitu muhimu sana kutupa hali, kwa sababu tunafanya kitu cha halisia. Ni kwamba tunaweka mazingira muhimu ya wale bakteria wanaoozesha mbolea wenyewe natural, ili ipatikane mbolea. Kwa kuna joto pia ni muhimu, lazima ujue lile joto lao linaendana, lazima ujue kiwango cha maji kinachohitajika ili itokee katika hali nzuri, isiwe kama dampo kule na baadaye ikaungua na kuwaka moto. Kwa hiyo katika hizo wiki 12 tutapiga maji, tutapima temperature, tutaigeuza mara kwa mara, kile kilichokuwa chini kiende juu, kuhakikisha process inaenda sawa sawa kwenye sehemu moja hadi sehemu nyingine, kwa sababu ukiangalia kuna mita kama 20 kutoka hapa hadi kwenye kufika mwisho wa ile rundo lingine. Katika kipindi cha kuozesha sehemu ya kwanza kisha kamilika, tutapeleka sehemu ya kuozesha sehemu ya pili kule, ambao mbolea tunaamini kuanzia wiki ya 10 inakuwa tayari imesha machua, iko tayari. Kwa zile wiki 2 inabaki mbolea imwagiliwe maji kukauka. Ikishakauka ndio tunaweza kuipeleka kwenye sehemu ya kuchekecha.
Tunasema drum screen. Pale tukishaichekecha itatoka katika kiwango ambacho tunahitaji na ule uchafu utatoka sehemu yake. Kwa hiyo ile sehemu nzuri tutaipanga na kuiweka kwenye mifuko. Baada ya hapo tutapanga sehemu ya godown letu pale na kutafuta wateja na kupeleka. Kwa sasa hivi tunashukuru, sio kama tulivyoanza, kiwango cha wateja kinapanda tofauti, kwa sababu ni teknolojia mpya. Watu waishazoea mbolea za kemikali, kuwaleta katika mbolea hii ya natural au organic au kilimo halisi, kilimo hai inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunajaribu kuchukua njia na kuelimisha watu wajue umuhimu, kwa sababu kupitia mazao yanayolimwa na mbolea yetu, pia ile sumu inakuja kuongezeka mwilini na kuwa tumeipunguza kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kisayansi wanasema food chain, ule mchakato ambao zile chemicals zitatoka kwenye mbolea hizi itahamia kwenye mmea, baadaye itakuja kwako wewe final ambao unakula. Lakini mbolea yetu inarudisha rutuba ya udongo na pia inatoa virutubisho kwa ajili ya mmea na inashika maji na iko vizuri kabisa na hali ya mazingira ya sasa. Na pia kama hivyo nilivyosema, baadhi ya Taka Oza zinatumika kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kutengeneza wadudu ambao kwa Kiswahili ni nzi chuma au kwa Kiingereza black soldier flies, ambao ni muhimu sana katika, kwa sababu wale wadudu wana protein ya kutosha. Na ukiangalia vyakula vya kuku vingi vinahitaji protein. Tunajaribu kuweka ile soya na dagaa zinazotumika kwenye viwanda vya samaki, kuku au mifugo kwa ujumla isitumike tena, ili binadamu tuendelee kula soya, tuendelee kula dagaa na vitu ambavyo vinauzwa bei ghali, na protein inayopatikana kupitia wadudu iende katika hivyo viwanda kutengeneza. Tutakuwa tumefanya sustainability nzuri kwa binadamu. Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu ambacho tunachokifanya hivyo. Kwa hiyo tunakusanya tu taka. Taka tunazigeuza kuwa na faida, na faida nzuri kwa binadamu na mazingira kwa ujumla. Asante.